Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yako. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, iwe nje ya Tanzania ama ndani ya Tanzania. Kikubwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kupata taarifa zetu uhakika saa 24 popote pale unapokuwepo Tanzania. Bana, maoni yako ni muhimu kabisa. Ukiniachia hapo katika upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga sasa hivi wapo katika harakati zile za kujiandaa na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu mwingine tena, ukiweza kushuhudia sasa hivi wakiweza kujiandaa na maandalizi, na kwa siku ya leo walikuwa pale gym wakiweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na kujiweka kikamilifu kabisa na msimu mpya, msimu wenye nguvu kweli kweli, ikiwa na hali ya upambanaji wa wachezaji wakubwa kweli kweli, majina makubwa ikiwa wameweza kuambatanishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Yanga wanajiandaa kufanya hivyo kwa sababu wana imani ya kwamba msimu unaokuja ni msimu wa kuweza kuwafurahisha mashabiki zao juu ya kile kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu wana imani na usajili ambao wameweza kuufanya, usajili mkubwa kama kina Prince Mpumelelo Dube, Komei, golikipa mpya huyo. Pia unazungumzia watu kama akina hapa nazungumzia watu wapya wapya ambao wamekuja ni wengi kweli kweli, ambao wameweza kutoa na kikosi hicho cha Yanga. Sasa taarifa inasema ya kwamba ambapo watu walikuwa wanajiuliza, kabla tujaenda kwenye taarifa kubwa, watu walikuwa wanajaji wanauliza kwa nini Stephane Aziz Ki anaondoka Yanga kirahisi hivyo, lakini majibu yameweza kupatikana kwa muda huu juu ya mwamba huyo kubakia ama kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kama taarifa ambavyo ilivyokuwa ikiweza kuelezwa juu ya mwamba huyo kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini wakati tunaendelea, kuna picha hapa ambazo zimepigwa, picha za Stefan hapa mwamba wa Lusaka, hapa nazungumzia Clatous Chota Chama akiwa gym. Ni mwendelezo tu wa kuwakela. Hapa nazungumzia wapinzani ambao ni Simba Sport Club, ambapo inaelezwa kwamba ndio moja kati ya usajili ambao umeweza kufanyika kwa sasa, usajili mkubwa kweli kweli. Unaona bana, lakini unaambiwa ndo taarifa ambayo sasa hivi inaelezwa kwamba ndo taarifa kubwa kweli kweli, ambapo ndo mafundi wameweza kukutana. Hapo unaelezwa mafundi wamekutana Pacome Zouzoua na Clatous Chama katika nyasi zitawaka moto, wapinzani wataonja joto la jiwe. Kama kuna chama ama kama kuna kiama cha mabao, basi timu nyingi zitapata tabu kweli kweli msimu huu juu ya kile kinachoendelea. Wananchi wampokea Chama. Kiungo wa Yanga Clatous Chama ametua nchini leo akitokea kwao Zambia mapumzikoni, baada ya kutua nchini kama amepokelewa kwa heshima kubwa na wananchi waliokuwa wakimsubiri kwa hamu. Usajili wa Chama ni moja ya usajili bora ambao umefanya Yanga msimu huu akiwa na malengo makubwa ya kiungo huyo mshambuliaji, hasa katika michuano ya kimataifa ambao ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Aziz Ki. Unajua taarifa ambayo alitoa rais wa Yanga Engineer Hersi, ambapo alikuwa akiweza kuzungumzia kuhusu hatima ya kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, bado hajasaini mkataba mpya klabuni hapo, na kuainisha kuwa mazungumzo bado yanaendelea na hakuna kilichokamilika baina ya pande zote mbili. Akizungumza na Soka la Duma, Hersi amesema klabu ya Yanga iko kwenye wakati mgumu kumpoteza mchezaji kama Aziz Ki, huku akisisitiza hajaaminisha anakwenda kumpoteza Aziz Ki, lakini unajua tulimsajili kwa mkataba wa miaka miwili na huo mkataba umeisha, na hiyo ina maana wanaomtaka wanazungumza naye moja kwa moja, lakini kwa upande wetu bado tunazungumza naye na hakuna kilichokamilika. LC amekiri kuwa Aziz Ki ana ofa nyingi kutoka katika klabu mbalimbali zikijumuisha baadhi ya klabu kutoka Afrika ya Kusini, lakini amewatoa hofu wananchi kuwa klabu hiyo ina uhusiano imara sana na mchezaji na wamelifanya kazi jambo hili kama viongozi kuhakikisha anabaki ndani ya kikosi cha mabingwa hao ambao ni klabu ya Yanga. Lakini inaelezwa kwamba kama taarifa ambavyo ilivyokuwa ikiweza kusema juu ya Clatous Chota Chama juu ya kuweza kutua ndani ya kikosi hicho, lakini Aziz Ki kwa kile kinachoelezwa kwamba kwa hiyo Aziz Ki anaongezeka ama anaongezewa mkataba. Iko hivi, taarifa ambayo imeweza kutolewa na Engineer Hersi Said alipokuwa kule hapa nazungumzia katika klabu alipokuwa katika mahojiano jioni hii ya leo na moja kati ya vituo vikubwa vya habari, ameweza kuthibitisha kwamba Aziz Ki anarejea Tanzania na leo anajiunga na kambi ya Yanga kwa ajili ya msimu wa 2024-25, ambapo inaelezwa kwamba wameweza kufikia makubaliano ya kuweza kusaini kandarasi ya miaka miwili, ambapo ukipitia katika vyombo vya habari vya kule kwao nchini Burkina Faso vinasema ya kwamba mwamba huyo amekiri kwamba bado anaendelea kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, hivyo wasitarajie kwamba ataondoka mapema hivyo kama ambavyo wengi wanavyodai kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha mabingwa hao kuelekea katika vilabu ambavyo vinatajwa viko kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona jambo kubwa likiweza kutokea katika sajili hizo ambazo zimefanyika na mwamba huyo ambaye ana abakia hapo ndani ya klabu hiyo. Lakini wanasimba wanaulizwa huku mtaleta timu kwa Mkapa. Ni moja kati ya kauli ambayo sasa hivi klabu ya Yanga wanaitumia wakiwauliza mashabiki ama viongozi wa Simba kwamba mapema kabisa, je, ataweza kutua kuleta timu uwanjani? Lakini kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye nilivyokuambia Aziz Ki, ambaye taarifa hii imekuja sasa hivi, sasa ina dakika moja, ambaye yupo mapumzikoni, amemaliza mapumziko yake Ivory Coast huko alfajiri ya saa 9:15 usiku atatua na ndege ya Ethiopia Airways yenye usajili namba ET 827. Aziz Ki anarejea kujiunga na kambi ya Yanga mapema kabisa, ambapo atakutana na kina Stephane Aziz Ki, atakutana na kina Clatous Chota Chama. Lakini Max Nzengeli leo ameweza kutua na yeye pia ndani ya ardhi ya Tanzania, akitokea kwao kule nchini DRC ya Congo, juu ya kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi mapema kabisa. Clatous Chota Chama ndio story kubwa, lakini Aziz Ki nayo ni story kubwa kutokana na kile ambacho amekianzisha rais wa klabu ya Yanga juu ya kusema kwamba Aziz Ki hajasaini mkataba.